Ndugu yangu niliposikia simu yako, nikaona hapa bwana nivalie njiani. Yo.
Simu gani? Weka vizuri.
Mwanangu hapa nilikuwa hai hai.
Unaelekea?
Wewe umenistua?
Ah, mimi ndo naongea na simu nikushtua vipi?
Umenistua wewe.
Nimekuita wapi?
Yaani umenipigia simu kwamba unaenda Mpo Afrika?
Ah, mimi nilikuwa naongea na simu ndio naelekea Mpo Afrika, ila sijakupigia wewe wala sijakushtua.
Yaani kwamba umenishtua, si ulikuwa unaongea hapo?
Eh.
Unasema unaenda Mpo Afrika.
Eh.
Na mimi nikasema ngoja niunge.
Sasa mimi ndo nimekuita yani?
Lakini sisi familia.
Ah, unajua umeongea vitu viwili ambavyo mimi sijavielewa. Mimi nimekushtua wewe vipi? Nilivyoongea na simu nilivyosema naenda Mpo Afrika ndio wewe umeshtuka au mimi nimekwambia Musa twende Mpo Afrika?
Yaani ile simu yako ulikuwa unaongea.
Eh.
Mimi ndo nikashtuka. Kwa sababu nikajua kabisa kwamba unaenda Mpo Afrika.
Eh. Ah, kwa hiyo na wewe ulijipanga uende Mpo Afrika.
Mimi sikuwa na ratiba za kwenda Mpo Afrika.
Eh, ila
Lakini sema nilipoona unaenda Mpo Afrika nikasema basi familia inaenda Mpo Afrika, basi na mimi ngoja niongozane naye.
yani hapa tu tuongozane sasa. Twende wote.
Yes, tunaingia tu pale.
Yani mimi yani wewe unajua mimi naenda kufanya.
Kaka, sasa pale Mpo Afrika, unataka kuniambia unauliza tena? Pale si jikoni rafiki yangu.
Ndio na mimi kwamba
Usifanye mambo mengi. Mpo Afrika pale si mambo ya moto moja moto baridi.
mambo ya bia. Sasa mimi pale siendi kwa sababu ya bia, pale mimi naenda kukutana na nani? Mwenye mpo yule. Mponjola. Naenda kuongea na Mponjoli pale.
Sasa yule tukikutana naye, yaani ndo tunachakaa kabisa.
Eh.
Kwa sababu yule faza mtu poa kinoma.
Mponjoli.
Hey, tena kama unajiona naye yule, kuisha unaanza kulewa mchana.
Eh.
Yaani saa hizi tunachakaa.
Ah.
Nakwambia hivi, mzee mtu poa kweli kweli yule.
Kwani ratiba zako zilikuwaje?
Mimi hapa ratiba zangu, kwanza mimi niko saa hizi hapa nilikuwa ndo nataka nitulie tu ndani.
Eh. Eh.
Sina hata sehemu ya kwenda. Sasa nilipoona wewe unaongea na simu hivi, nikashtuka. Sema si kwa nyuki ule asali.
Ah, sasa hiyo inakuwa mbaya Musa. Hiyo inakuwa mbaya hiyo. Mtoto wa kiume unajua unapoenda sehemu lazima uwe na akiba. Yaani lazima uwe na akiba, kuna kupishana, sio unanielewa? Yaani lazima uwe na nauli yako. Wewe nauli unayo ya kufika pale?
Hapo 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 alafu unaona
Nauli unayo ya kufika pale?
kuna njia hapa zamani ilikuwa ina bonde hapa.
Nauli unayo ya kufika pale Mpo Afrika?
Si kuna shortcut hapa?
Nauli unayo?
Hapa mimi nauli sina.
Una ya kwenda wala kurudi. Alafu unataka ukalewe. Aya, bahati mbaya sasa tumekunywa pombe, Mponjole katusema vibaya, au mimi nimemind nimekutukana, tumepishana, wewe unarudi vipi mtaani?
Yaani alafu mimi huwaga silewi hivyo, mimi nikilewa nakuaga na akili.
Ndio, ndio nyumbani unarudije kama nauli una?
Sinapita iboda hivi hapa hapa maji semekauka sasa hivi kuna shortcut hapa.
Hiyo saa kurudi ya kwenda.
Yaani kwa mfano kama saizi tunaenda.
Eh, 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 eh.
Sawa? Labda unachukua boda tunapanda mshikaki. Fresh. Kwa takuja hata ikitokea na nini? Conflict yoyote, mimi najua nafanyaje.
Eh.
Yaani kikubwa mimi nifike pale kwa sababu pale yenyewe pale kuna wanao kibao. Sababu mimi nikifika pale kienda kukaa tu panda pool table kule, lazima nikutane na wanao. Wapiga kete pale. Lazima waniungie hata buku buku mbili.
Musa starehe gharama bwana, hapana bwana.
Alafu angalia mzee Mponjole sio kwamba mimi anijui.
Eh.
Mimi ananijua. Ananijua sema tu ile mimi kwenda pale najisikia uvivu. Sasa kwa sababu wewe unaenda kukutana naye, kwa hiyo tukienda na mimi papo wewe huwezi amini.
Mimi siendi Mpo Afrika mwanangu. Mimi siendi Mpo Afrika.
Sikia. Faida utakayopata akikutana, yani kwamba ukienda pale ndio uko na mimi.
Eh.
Chapu. Kwa sababu sijaona muda mrefu, kwa hiyo lazima hata ukanimiss.
Basi wewe nenda. Wewe nenda. Wewe tangulia. Mimi nitaenda mwenyewe.
Umesikia?
Wewe umesikia? Wewe Musa ungeenda. Wewe ungeenda afu mimi nitajua muda gani nitaenda naye au mimi nitaongea naye kwenye simu. Wewe nenda. Wewe si hajakuona muda mrefu?
Mimi naona muda mrefu kwa.
Eh, kwa ukifika basi inakuwa yende.
Yaani pale tukienda wote kama hivyo ulivyokuwa wewe na ratiba ya kule, unajua kwa sababu gani?
Eh. Eh.
Yule mzee issue ya kuonana naye pale mpaka simu.
Mm.
Alafu mimi leo sina program naye yoyote.
Mm.
Sina program yoyote ya kuonana na yule mzee.
Eh.
Sasa wewe kuna mpango naye leo.
Mm.
Kwa hiyo ukimstua tu
Mimi bwana siendi. Siendi. Mimi siwezi kwenda kwenye starehe kwa staili hiyo mwanangu. Yaani twende kwenye starehe afu da wewe una kitu mwanangu na kwa jao. Ya, yaani kwenye starehe inatakiwa twende wote tunajiweza, wote tuko vizuri. Sasa wewe una kitu afu tunaenda tunaongea nini?
au poa, fanya hivi.
Eh.
Wewe mimi nipe lift, alafu ukifika pale nitupe.
Hapo kama tujuane.
Yaani mimi nikifika tu, tukifika tu pale getini. Kwanza mimi nashukia kuna nini kwenye round about pale pale.
Eh.
Nashuka, unazunguka pale na kuzungusha unaingia. Yaani unaanza kuingia afu unafuatia mimi. Yaani kama tujuani hivi.
Basi wewe ungeenda wewe kwanza. Afu mimi nitakuja, ungeenda wewe kwanza.
Yaani issue ni mimi hapa ni mwendo wa kutoka hapa.
Eh. Mwendo si kuna shortcut.
Sasa kwa mfano nikienda
Ile shortcut. Ukifika kule unakutana na wanao ambao wanao unakutana nao pale kwenye keti, kwenye pool table.
sasa hapo unajua bora nikienda kwa kutumia usafiri.
Eh.
Kwa mfano nikirudi, hata kama ikitokea narudi kwa mguu, ila nina steam kichwani, umbali unakuwa mfupi.
Eh. Ah, hiyo inakuwa uongo hiyo.
Lakini sasa nikitembea sasa hivi,
Hiyo inakuwa uongo hiyo. Hiyo inakuwa uongo kweli mwanangu, mimi siwezi kwenda kwenye starehe kwa staili hiyo mwanangu. Utakuja utakofishana bure.
yaani mimi hapa nimekwambiaje?
Eh.
Mimi hapa sina program za kukutana na yule faza.
Siwezi kwenda na wewe Musa. Sawa, na mimi ndo sina program za kwenda na mtu baa, mimi mwenyewe nilokuwa nayo. Mimi hela nilokuwa nayo ndo. Tunaenda baa, tunaenda kufanya nini? 1, 2, 3, 4, 40,000. 1, 2, 3, 4, 40,000. Sasa 40,000 tunaenda kunywa nini? 40,000 tunaenda kunywa nini?
Mwanangu wewe kianzio. Kwanza nikwambie, hiyo hapa yenyewe tukawa kama tumetulia hivi na tuna akili, tunalewa.
Eh. Eh. 40,000. Tunalewa nini?
Hapa tunakata vitu pale.
Eh.
Sawa.
Eh.
Pale hapo kuna hapo umeona Cape Town hapo kushuka chini kuna kiduka hivi kidogo dogo hivi.
Eh. Eh. Eh.
Unakuta uni wengi pale.
Eh.
Pale tunakata shoti. Pale tunachukua shoti zote za 2000 mbili.
Eh.
Pap pap na meza. Tunaondoka tunafika huko tunakula bia mbili mbili tu. Sasa pale tukila kuka. Kwa hiyo tukienda kusafisha na safari mbili mbili. Safari ndefu. Mzee Mponjole akitushia mbili mbili. Yaani hata 20,000 hatujamaliza.
Mimi siendi. Siendi. Siendi mwanangu. Eh, mimi siendi. Mimi kama kuna naye nitaona naye hata baadaye, siendi. Kweli Musa. Starehe gharama mwanangu, mimi nahofia sana.
Au basi hapa tunachukua visungula.
Yaani mimi nakwambiaje, starehe gharama, mimi sitaki kunywa mapombe makali mwanangu. Mimi kwa nataka niende kakae baa. Kuna jambo niongee naye huko za baridi zinashuka. Sasa tushaanza mambo hayo rafiki yangu, mimi siendi. Wewe angalia tu hapo kama wewe ulikuwa na safari hiyo nenda. Mimi naweza kaona naye hata jioni. Wewe kaona naye sasa hivi nenda. Eh, mimi siendi. Wewe nenda mwanangu.
Sasa hapa wenyewe hapa. Yaani hapa umesikia nanga?
Wewe ungeenda
Yaani hapa ungesema kwamba yani niende tu mimi kule mwenyewe.
Eh.
Sawa.
Eh.
Naweza nikaenda.
Ndio.
Lakini sasa umeona?
Eh.
Lakini sasa nakuwa ile siwezi kuwa nani happy.
Yaani wapi wewe unataka uwe na nani ili uwe wapi?
Kwa sababu mbona tungekuwa wote pale, wote tumetoka zetu mtaa mmoja.
Eh.
Kidogo kunakuwa tunaweza tu.
Wewe si unaona nao, mimi pool sijui wewe si unaona nao kule wanapiga kete?
Sasa tunajua binadamu unaweza kufika pale kumbe bado mtu hajafika. Lakini sasa nikiwa na wewe pale tunaanza kupiga story mpaka wao wakifika pale.
Mimi siendi. Mimi siendi.
Au sikia.
Eh.
Hapo sawa.
Eh.
Unasema ni kwa
Eh.
tia hata 2000.
Yaani?
2 tu.
Yaani?
2000 hapa hii. Mimi buku nifanye tena huyu. Alafu buku naenda kuanzia pale.
Ah, mimi sio hiyo.
Kwa sababu sikia, hapa tunachukua bajaji, bajaji si jelo, nabakia na buku jelo.
Eh. Eh. Eh.
Jelo nyingine naitunza ya kurudia hizo siku.
Eh.
Mimi buku napiga hata shoti pale.
Musa starehe gharama bwana, mimi siendi. Siendi.
Umesikia sasa? Au